Kama CHASO tulipata changamoto nyingi sana, nafikiri kwa sababu ya experience na ya hapa Mheshimiwa Balozi, labda wao kwa kipindi hicho, kwa sababu amekiri wamedhibiti structure CHASO na katiba pamoja. Kuna mifumo ya mavyuo vikuu, na nikiwa kama mtendaji wa vyuo vikuu ni sana from the administration za mavyuo zilikuwa locked na mifumo ya CCM, na kipindi hadi ikawa inarudisha nyuma vijana hasa katika mrengo wetu wa Chadema kushiriki siasa za mavyuoni. Na ile ni kipindi.
Sija namba sahihi ya sasa hivi, lakini mavyuo vingi ya Dar es Salaam na mikoa mingine sijapata namba. Spirit ile imepungua ya mabadiliko mavyuoni, na hiyo imechangizwa na mifumo mibovu ya mavyuo ambayo ipo embedded na mifumo ya CCM. Sasa nilikuwa na swali hapa kwa balozi, nikianzia kwenye mantiki hiyo wali katika mifumo hiyo sasa, sababu tushapata vijana, kuna vijana wanakuja na spirit nzuri, lakini wakikutana na changamoto kama hizo wanarudi nyuma. Je, kama chama tuje na strategy gani? Maana tushaye kukutana tukazungumza, tunatakiwa tuanzishe yani CHASO itoke kwenye baraza la vijana BAVICHA, iwe na department hiyo ingizwe kwenye katiba, pawepo na mlezi wa CHASO. Kama I think chuo, kwa wenzetu CCM wana kitu kinaitwa sijui senate ya vyuo vikuu, kuna mtu anailea senate ya vyuo vikuu tu structure kitu kama hicho na sisi ili kuongeza efficiency ya hii taasisi na kuimarisha. Nilikuwa na swali kama na namna hiyo. Nashukuru.
Asante sana kijana wangu, kama nimesikia vizuri jina ni Joel. Kwa kifupi sana, unachosema ni sahihi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiyo imeharibu mifumo yetu ya elimu ya vyuo vikuu. Na hiyo iko mpaka kwenye prospectus yenu. Mara ya mwisho niliposema soma, naamini bado iko hivyo, haijabadilika. Hata mfumo wa kuchaguana viongozi wenu. CCM inaruhusiwa kwenda kufanya kampeni ndani ya vyuo. Nakosea au ni kweli?
Kweli mheshimiwa.
Lakini sisi Chadema tukienda pale haturuhusiwi tena, tunafukuzwa kabisa, na vijana wanaweza kutengenezewa makesi ya kuwafukuza vyuoni. Outright ubaguzi. Nchi inayosema ni nchi isiyo na ubaguzi haiwezi kuruhusiwa kitu cha namna hiyo. Ningeweza kuingia kwenye mifano mingine, kwa mfano tulielezwa huko nyuma kwamba vyama vyote vizuiliwe kuwa na mikutano ndani ya vyuo, lakini sisi wanafanya mikutano ndani ya vyuo. Nakosea kweli? Haya, labda yuko mbali. Sasa
Ndiyo Mheshimiwa Balozi.
mimi najua huo utaratibu uko, lakini kiasi kwamba hata saa ingine uchaguzi kama ambavyo uchaguzi wa viongozi wa vyuo wameuchakachua na kuharibu sawa na uchaguzi huu wa nje unaoendelea leo. Kwa mimi nadhani umeniuliza tufanye mbinu gani. La kwanza, fanyeni kampeni. Hata kama vyama viendelee kuwepo. Mimi sisemi tu ibaki Chadema, vyama viwepo, lakini wanafunzi ambao ndio vichwa vyetu, wazazi wamekubali kuwagharimia hata kama ni kwa kiasi kidogo, lakini kodi ya Watanzania wote inatumika kuwagharimia. Msikubali mtu yoyote, kama ni hakuna kampeni ndani ya chuo, hakuna kampeni ndani ya chuo. Vijana msimamie principle, na kwa wingi wenu mimi na hakika vijana mnaweza. Mimi na hakika vijana mnaweza, lakini nyie ni wanataalamu, kuna wanasheria kati yenu. Tumieni sasa taaluma yenu ya sheria. Wanasheria, maprofesa mnao humo humo, sumbueni kwa kufungua kesi nyingi. Mimi na hakika njia hizo, na kama mtajadili wenyewe mtagundua na nyingine. Mimi niseme hizo tu kwa ajili ya uchache wa muda. Nashukuru sana. Lakini kuhusu Kwamba je, mtoke ndani ya baraza, mimi nisingewashauri. Mimi ninashauri katiba ya Chadema irekebishwe. Ile sehemu ambayo inazungumzia vijana na umri wa vijana, ile sehemu iingize Chaso kama taasisi muhimu ndani ya sehemu ya baraza la vijana wa Chadema, ili mkifanya hivyo mkawa substantive part ya baraza la vijana, mtaleta contribution nzuri kwa kuungana na vijana wenzenu na mkaichangia Chadema vizuri zaidi katika umoja wenu kuliko katika kutenganisha. Mkitenganisha mnaenda kushindana, na mkishindana mnagawanyika, na mkigawanyika mnapoteza nguvu. Mkiunganika, lakini kila mmoja akijua majukumu yake kisheria, na hapa nazungumza zaidi kisheria, kila mmoja akisimamia kile ambacho katiba kinamruhusu kufanya, Chaso itakuwa na nguvu na hakuna yeyote ndani ya Chadema atakuwa anamdominate mwenzake, kwa sababu mipaka ya kisheria itakuwa imewekwa na katiba yenyewe. Asante.
Asante sana Dokta kwa ufafanuzi mzuri. Tuna kamanda wetu John, naona umenyosha mkono. Kaka John, karibu. Uliza swali, tuende direct moja kwa moja, muda wetu ni mchache sana. Tumebakiwa kama dakika 6 tu, tutaongeza kama dakika 5, sauti ilichelewa. Karibu kaka John.
Nashukuru sana kwa sababu ametuamsha kwa namna mbalimbali, lakini nina swali moja juu yake kulingana na mada, na ningeomba niweze katika mantiki hii. Dr. Slaa, ulikuwa katibu wetu mkuu wa chama chetu. Swali langu ni hili: pindi ulipokuwa katibu mkuu, ni kwa namna gani ulihakikisha vijana ni chachu ya mabadiliko na kuishi kwenye falsafa ya chama chetu? Hilo ndio swali langu. Kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu sisi vijana wa Chadema tumeondokana na ile misingi yetu ama ile falsafa yetu. Je, kwa wakati wako ni namna gani ulihakikisha vijana wanaishi kwenye falsafa ya chama chetu na baadaye ikapelekea kuleta mabadiliko kwenye chama chetu? Naomba kuwasilisha Dr. Slaa.
Asante John, asante sana. Kwanza nikubaliane na wewe kwamba nilipigania sana Chaso. Kimsingi ilianza kipindi changu, wako waliowasha moto, lakini ilipofika ofisini kwangu nilihakikisha tunafanya mikutano ya mara kwa mara na Chaso. Katibu mkuu mwenyewe nilizunguka vyuo vikuu vingi sana ya Dar es Salaam na vya nje ya Dar es Salaam, ili kuwahamasisha vijana kwa kutambua umuhimu wa vijana wetu. Kwa hiyo nilifikiri sasa, kwa kuwa sijafanya utafiti, sina hakika kama hiyo inaendelea, lakini moja nililostuka ni hilo la kuona kwamba wakati kipindi changu tuliona Chato ni sehemu muhimu sana ya baraza la vijana. Sasa nashangaa kidogo kwamba imetenganishwa Chato na baraza, Chaso na baraza. Kwa hiyo hiyo la kwanza mimi, na ndio maana nimeshauri kurudisha, kufanya amendment ya katiba ili turudi, ili kuipa Chaso kuwa na nguvu tena, kuwa na nguvu ambayo sio tu itakaa mbali, ilete contribution significant ndani ya baraza. Chaso ina wataalamu, Chaso ina wanasheria, Chaso wanasomea elimu mbalimbali. Chaso ikipewa leo kuandaa kwa mfano hata sera ya Chadema ya nchi, dakika 10 sera itaandaliwa, kwa sababu mko kwenye department zote. Kwa hiyo mimi naona Chaso kama moja ya tool muhimu sana na sio kama appendix kama ambavyo sasa imeonekana katika katiba ya Chadema. Kwa hiyo nitaongea na viongozi wangu wakuu wa chama ili katika nafasi ya kwanza itakayopatikana ya amendment, basi nishawishi kwamba kuwe na amendment ya katiba ya chama. Asante sana.
Asante Dokta, asante sana, Mungu akubariki. Mkono wa mwisho hapa dada yetu Fatma. Fatma, karibu sana.
Uulize swali. Tutaongeza dada zetu wawili wamenyosha mkono, Fatma na Nice. Ukimaliza Fatma utamalizana na Nice, alafu baadaye Dr. atajibu, na baada ya hapo sasa nafikiri tutakuwa tumeshafikia ukingoni. Ya Fatma, karibu sana, baadaye Nice utafuata, Dr. utakuwa na maswali mawili. Karibuni.
Asante kaka Shija. Kwanza nimpongeze dokta kwa mada nzuri na uwasilishaji mzuri. Nafikiri tumepata somo kubwa sana, lakini nina swali kidogo kwa dokta la kwamba vijana au wanachama wa Chadema tumekuwa tunasubiri kila kitu waanzishe viongozi ndipo sisi tufate au tuchukue hatua, na ikitokea miongoni mwa wachache wa vijana au wanachama wameanzisha jambo fulani, inakuwa ngumu kupata sapoti ya viongozi na kuonekana kwamba wameingilia mamlaka ya viongozi. Je, kwa staili hii tunawezaje, kwa kuwa wewe ni mkongwe wa siasa hizi za mageuzi, unaweza ukatushauri vipi kwa hili ambalo linaonekana kwa vijana bado ni waoga, au wakianzisha jambo inaonekana kwamba hawatakiwi kuanzisha jambo na kulifanya bila sapoti ya viongozi? Asante dokta.
Asante sana binti yangu Fatma kwa maswali mazuri sana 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 sana. Labda sikuyaweka wazi hayo nilikuwa nayo kwenye akili yangu, lakini labda baadaye yakanipita kwa sababu ya concern ya muda. Vijana wanasubiri kila kitu kutoka kwa viongozi. Huu ni ugonjwa katika nchi yetu kwa ujumla, ni ugonjwa ndani ya Chadema, na mimi natoa wito ugonjwa huo uondoke sasa hivi. Hata kwa hii kazi tuliyofanya kwa hii semina leo, naomba vijana msisubiri, msisubiri, anzisheni ubunifu, muwe wabunifu, anzisheni program. Ila ninachowaomba kuwa na mawasiliano, kuwe na mawasiliano. Mara nyingi kuna kuaga na tatizo hili la pili ulilotamka kwamba mnaambiwa mnaingilia kwa kukosekana mawasiliano wakati sahihi. Mnaanzisha jambo alafu mnaambiwa mnataka kupindua uongozi. Hiyo ni hofu pande zote mbili. Lakini kukiwa na mawasiliano stahiki kwa wakati stahiki, viongozi wakawaamini na nyie mkawaamini viongozi, hilo tatizo linaondoka 100%. Na ndivyo wakati wangu tulivyofanya. Nilikuwa nawaamini vijana wangu, nikiwatembelea watatoa mapendekezo yao, tutawaambia pale pale yale yanayowezekana tutachukua, yasiyowezekana basi tutaangalia namna ya kufanya, au leteni mapendekezo concrete zaidi. Kwa hiyo nadhani vijana muwe wabunifu, na ndicho katika somo langu lote la leo nimesisitiza ubunifu wa vijana. Vijana wasimamie kila kipengele cha katiba, na viongozi ni waombe, na vijana na viongozi ni waombe, acheni hofu. Mtakuwa hamna tofauti kama mnaogopa vijana wenu kuwapindua. Pale mnapoona kuna kitu hakikuelekea vizuri, nendeni immediately mkawasaidie. Nendeni immediately. Mimi nilikuwa natoka hata kama ni usiku, natoka na kwenda kuwatafuta vijana wangu, jamani, nimesikia kuna hili na hili na hili, na tunakubaliana na nyie, au jambo hili liwekeni hivi, litakuwa vizuri. Mkiwaweka vijana sahihi, vijana wana damu ya moto, vijana wana damu iliyochangamka, damu iliyochangamka ikiruhusiwa ikafanya kazi, chama hicho kitakwenda kwa spidi ya rocket, kama sio ya bombardier, ya nini zile ndege za kasi Concorde. Mtakwenda, chama chenu kitakwenda kwa kasi sana kama vijana watakuwa encouraged kuleta ubunifu, lakini ni guided ubunifu. Asante sana.
Nakushukuru Nice, uliza, muda wetu umekimbia, saa 2 kamili tulipaswa kumaliza. Mpaka saa 2 dakika angalau 5 au 10 tu tumemaliza. Basi karibu Nice.
Asante sana Shija. Kwanza kabisa nimshukuru Dr. Slaa kwa kutenga muda wa kuja kuzungumza na sisi, kutupa baadhi ya machache ambayo naamini ana mengi ya kutueleza, ila kwa maslahi ya muda ametupa machache. Mimi swali langu moja kwa moja linakuja kuhusiana na Mwanzo kabisa kati nazungumza kuhusiana na falsafa ya chama chetu kwa maana ya nguvu ya umma, People's Power. Dokta amezungumza kwa urefu na ni kweli ametupiga spana, ametupiga za uso kwamba hatujafanya au hatujathibitisha kweli ile falsafa yetu ya nguvu ya umma kwa maana ya People's Power. Sasa mimi daktari, swali langu liko kwa namna hii na nitaomba nitolee ufafanuzi kidogo. Nitaomba utueleze kidogo daktari kuhusiana na hii falsafa yetu, kwa sababu pengine hawa vijana ambao wanashindwa kuitendea haki hiyo falsafa ya nguvu ya umma, yamkini hawakuelewa nini lengo la nyinyi kuja na hii falsafa ya nguvu ya umma. Pengine njia ambazo vijana tunazitumia leo hazikuwa ambazo nyinyi mlitamani kuzitumia, lakini pia yawezekana utaratibu ambao sisi tunautumia haukuwa sawasawa, lakini pia yamkini namna ambavyo mlikuwa mnaiona hii falsafa na sisi ambavyo tunaenda nayo pengine tunatofautiana mahali, na wakati mwingine inatafsiriwa vijana tumekuwa waoga, wakati mwingine tunaambiwa vijana hatusimami kwenye nafasi zetu, lakini pengine tunaweza tukawa sisi waoga au tunatamani kusimama kwenye hizo nafasi ambazo ni za kwetu, lakini tunapishana kwenye mitazamo. Yamkini utupitishe kidogo kwamba mlikuwa mna mtazamo gani hasa kuhusiana na hii falsafa ya People's Power, ili hata sisi vijana tunapoenda kuifanyia kazi sasa tusiifanyie kazi kwa namna ambayo ni ya kwetu, kwa maana ya kutafsiri kwa namna yetu sisi, kwa sababu wanasema aliyetunga mtihani ndio huwa ana majibu sahihi ya. Kwa hiyo nikuombe daktari, kwa sababu pia umeshiriki katika utunzi wa falsafa hii na mambo mengi, utueleze kwa uchache kidogo kuhusiana na hii falsafa, ili pengine mlikuwa mna njia ambazo mlikuwa mmezipendekeza huku mwanzo kwamba mtazitumia na nini, ili tuweze kuvuka, ili wakati tunaanza kuitendea kazi hii falsafa asiwepo mtu wa kufanya tukawa tunatofautiana mara. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Nice, na kushukuru sana kwa ulivyoiweka. Wala sitaongea kwa kirefu kwa sababu siri ni mbili tu. Siri ya kwanza ni kuaminiana. Kitendo cha kuondoa Chaso ndani ya baraza la vijana kwangu mimi ni ishara katika hatua hiyo, nadhani kulikuwa na degree fulani ya kutokuaminiana. Sasa hilo ni hatari. Kama hakuna kuaminiana au kuna kuogopana kati ya mainstream baraza na Chaso, nadhani hapo ndio tatizo linapoanza. Nitaahidi kwamba nitaongea kwa kina sana na mwenyekiti wenu wa baraza na tutashauriana na yeye. Nitaongea na viongozi wa chama kwa sababu Chaso mimi naiona ni mshipa muhimu sana wa damu kama ilivyo mshipa unaoenda kwenye moyo katika chama cha siasa. Sasa hapo ndiko kuna utaalamu, hapo ndio kuna ujuzi. Sasa usipotumia mshipa huo ukapeleka kwenye mapafu ambapo hewa inahitajika, damu inapelekwa ili iweze mwili ufanye kazi wote, na ikapampu inakotakiwa kwenda, huwezi kuendelea. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, mimi nimesema la kwanza ni kuondoa kutokuaminiana na kujenga kuaminiana immediately, haraka iwezekanavyo. Lakini ya pili ni kufanya mafunzo ya haraka ili pande zote mbili na mafunzo hayo yawe ndio chemchemi ya kutupeleka kufanya nini? Maboresho ya katiba yetu ya chama. Ukishaboresha katiba, hilo halitakuwepo tena. Tatizo ni pale ambapo Chaso ilipoondolewa kwenye mainstream, ikaonekana tu ni kama appendix fulani kwenye mwili wa binadamu. Ukiondoa appendix, hakuna kinachoharibika kwenye mwili. Mimi nikiwa mdogo sana appendix ilikatwa ikaondolewa na ninaishi mpaka leo, hakuna madhara yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa kuona tu hilo na kwa kutokujenga kuaminiana kukazalisha hiyo, tukiendeleza hiyo kitu hatutakuwa tofauti na CCM. Nashukuru sana kwa ajili ya muda, nafikiri na mimi nichukue nafasi ya sekunde moja kuwaaga. Asanteni kwa maswali mazuri, japo yamekuwa machache kwa sababu ya muda.
Labda mimi ningekuwa fupi zaidi, ningefupisha ili maswali pia yawe mengi zaidi, lakini hilo sasa leo haitusaidii, yameshatokea hapa tulipofika. Lakini nadhani ilikuwa muhimu sana niguse huu msingi wa tatizo la kikatiba ili tatizo hilo tulipatie ufumbuzi ili tuweze kutap nguvu ya vijana ndani ya chama chetu kama inavyotakiwa. Asante sana moderator, nakushukuru na kushukuru kwa kunialika na asante kwa kuratibu program vizuri. Mungu awabariki sana. Sauti ya Tanzania mkupata swali labda moderator hajawaruhusu kwa sababu ya muda wake, lakini nadhani safari ijayo au baadaye mimi nikiingia Sauti ya Tanzania, kama kuna maswali basi mtanihoji kwenye Sauti ya Tanzania. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana Dokta, tunakupongeza kwa namna ambavyo uko pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Sisi tutakuwa tunaendelea na hivi vikao vyetu vya kila